Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kamera yetu mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, ambapo kama unavyojua dirisha la usajili limefungwa siku ya jana, na siku ya jana ilikuwa ya moto kidogo. Watu mbalimbali ama vyuma mbalimbali, wachezaji mbalimbali walikuwa wakishushwa na masaa alikuwa anazidi kwenda, huku watu wakiwa wanajiuliza, he, vipi tena kinaendelea kitu gani? Mbona kwenye apps mbalimbali za timu ni kimya kabisa. Lakini kila timu ilikuwa ikitambulisha kwa wakati wake vyuma vyake kwa wakati wake, kwa muda wake. Sasa Simba Sports ni moja ya timu ambazo imeweza kuingiza ingizo jipya, ambapo hapo bwana kuna mtu kuitwa Fred Michael Kouablan ambaye huyu amejiunga na wekundu wa Msimbazi siku ya jana, ametambulishwa rasmi. Sasa katika Instagram yao ambayo ni ya Simba Sports Official, Simba Sports Tanzania, ambayo hii ni wanasema ni account ya Instagram ambayo ni official kwa ajili ya timu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports, ambapo amemposti huyo bwana wa kuandika welcome Fred Michael Kouablan, ambapo wao wenyewe wameandika kwamba karibu kwenye familia ya Simba Fred Michael Kouablan. Simba Sports Club imepata saini ya mshambuliaji Fred Michael Kouablan ambaye ni raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 26 ambaye amesainiwa kwa miaka miwili akitokea klabu ya ligi kuu ya Zambia. Hii si nyingine ni ya Green Eagles. Hadi sasa Fred ndiye anaongoza kwa ufungaji kwenye ligi kuu ya Zambia kwa kuwa na magoli 14 na pasi za magoli 4. Huyu ndio mchezaji mpya ambaye amesainiwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports, ambapo jina lake ni Fred Michael Kouablan, ambapo anatokea ni raia wa Ivory Coast, lakini alikuwa akikipiga hapo nchini Zambia na hapo amefanya mabalaa yake. Nadhani ndicho ambacho kiliwavutia wekundu wa Msimbazi kuweza kuitafuta saini yake kwa hali na mali kwa ajili ya kuweza kusaidia kikosi hicho. Nasi tukaweza kuleta taarifa hii kuweza kufahamisha tu kwamba Fred Michael Kouablan ni halali, mali halali ya wekundu wa Msimbazi. Unaweza ukamwangalia ukasema mbona kama anafanana na Onyango, lakini sivyo, hasha kabisa. Huyu bwana ana umri wa miaka 26 tu, 26, yani 20 hapo naongeza miaka 6 ndiyo umri wake, japo namna ambavyo appearance yake inaonekana ama jinsi ambavyo anaonekana unaweza ukasema mbona ni kocha mchezaji. Wanadamu ana mambo, eti kocha mchezaji. Bwana, huyu ndio kiungo mpya ambaye amesajiliwa. Sasa swali ni je, atakwenda kufanya mabalaa kama aliyokuwa akiyafanya huko nchini Zambia katika ligi kuu ya huko? Akija ndani ya wekundu wa Msimbazi anaweza akaingia ndani ya mfumo ama namna gani? Vipi? Basi dondosha komenti yako. Lakini je, uwezo wake ambao alikuwa akiweza kuonyesha huko, unadhani katika klabu ya Simba Sports ulikuwa ukihitajika ama ulikuwa ukihitajika more than, yani zaidi ya hiyo ambayo uwezo wake yeye anao? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu kile ambacho wewe sasa unakifikiria kuhusiana na mtu mzima kuitwa Michael Kouablan ambaye ana umri wa miaka 26, ndiye mchezaji mpya wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.